Mahafali ya 8 katika shule ya awali ya Nyamanoro Daycare Center jijini Mwanza, ambapo wanafunzi 13 wamehitimu elimu yao ya awali leo tarehe 29 Novemba 2024. Katika mahafali hayo wahitimu wameonyesha uwezo wao na ujuzi wao wa kufanya mambo mbalimbali kama vile kuimba, kucheza, kuimba mashairi, kuigiza na kufanya mijadala yaani debate.
Let me call Honorable Kevin.
Honorable Kevin.
Thank you, Chairperson. Thank you, Tari. Timekeeper, Trustee Hasa Crutch. My name is Kevin Roger Celestine. I'm proposing the motion. Father gives you living.
Thank you.
Thank you, Chairperson.
Naye mgeni rasmi wa mahafali hayo Patrick Malusu, mratibu wa elimu kanisa la Anglican Mwanza, amewashukuru wageni waalikwa na wazazi kwa kuhudhuria mahafali hayo na kuwakaribisha wazazi wengine kuwapeleka watoto wao kwenye shule hiyo ili wapate elimu bora.
Wazazi wote ambao mmeleta watoto wenu kusoma kwenye shule hii ya Nyamanoro Nursery School. Shule yetu ya Nyamanoro Nursery School ina umri wa kama miaka 8, lakini watoto wetu waliotoka hapa ni wengi na bado wamekuwa kila wakipita huku na huko wanapokelewa vizuri. Mimi ninawapongeza sana kwa ajili ya kuchukua maamuzi ya kuwaleta kwenye kituo hiki, na ninatamani kuona kuanzia Januari mtaleta watoto wengine kwa ajili ya kusoma kwenye shule hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naongea na mwalimu akaniambia wanaohitimu leo ni watoto 13. Lakini kati ya hao 13 wengine wamekwisha ondoka. Yani hao 13 tuliowaona, wengine nje ya hao 13 wamekwisha kuondoka, wamekwenda shule tofauti tofauti. Wengine wamefanya mtihani wa kujiunga na shule mwezi wa 9, kwa hiyo waliwachukua mapema. Kwa hiyo wazazi wamewaondoa tayari, wamewapeleka na wamepokelewa vizuri. Tuna shule zetu za Morning Star, tuna shule zetu za Nyakahoja, watoto wetu wamekwenda huko. Niombe hata hawa ambao wamehitimu leo, tumekula nao keki, tuwatafutie maeneo mazuri ambayo kwa kweli watapokelewa, alafu wataendelea kulelewa katika njia ambayo hawataiacha hata watakapokuwa wazee. Bwana Yesu asifiwe sana. Nichukue nafasi hii ya kupongeza walimu wote, Madam Sara pamoja na timu yako, Mungu awabariki sana. Baba mchungaji, kiongozi katika kanisa hili la Nyamanoro, Mungu akubariki, mkurugenzi, lakini hata msaidizi wake, Mungu awabariki sana, wazee wa kanisa na ndugu wengine wote. Lakini ninao wito. Wito wangu ni kuwaomba maombi yenu. Watoto wetu hawa wamekuwa na changamoto. Tuna changamoto ya usafiri, maana si wote wanakaa jirani na shule. Ninyi wazazi mmekuja kutoka maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tunatamani siku moja Mungu atupatie usafiri. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Tunatamani siku moja Mungu atupatie usafiri.
Siku ya leo ni mahafali ya watoto wetu ambao wanahitimu kwenda darasa la kwanza. Nyamanoro Daycare Center ni shule ambao ni chekechea tu. Tunaanza na watoto kuanzia miezi 4 hadi miaka 5. Kwa hiyo nawashukuru sana wazazi ambao wametukabidhi watoto wao kwa miaka 3, siku ya leo ndio wamemaliza. Nawashukuru sana wazazi, muendelee pia kuleta watoto wenu, wasiwe na changamoto ya mdada nyumbani, ona pa kuacha mtoto, mlete hapa Nyamanoro Daycare Center tunalea watoto. Pia natoa shukrani sana kwa walimu wangu ambao wamejitahidi. Hii kazi ambayo tunafanya ya ualimu ni wito. Changamoto ambayo tunazipitia kama walimu, unakuta yani, ngoja niongee kwa general ya walimu kwa sababu hizi changamoto tunazipata wote kwenye mashule. Kwa walimu sisi tunajitahidi sana kufanya kazi, lakini unaweza ukakuta kwamba labda wale wakubwa wetu hawaonyeshi kwamba they appreciate our work. Hii kazi ya ualimu ni ya kujitolea, lakini pia na wazazi unakuta pia kuna wazazi ambao yani badala ya kushukuru anakuwa tu akiona tatizo ndiye anaanza mwalimu amefanya kitu fulani, lakini kwenye mazuri asemi. Yani wazazi wanakuwa wanabadilika au jamii, mwalimu anayejitoa anafanya kitu ambacho cha kueleweka, wewe unampongeza.
Au pia mabosi wetu tunapofanyia kazi, mwalimu akiwa anajitahidi, wao wanatoa ile motive, kwa sababu hii kazi ni ngumu ambayo inapenda upendo, uvumilivu. Pia unaweza kuwa unapata changamoto za wanafunzi, unapata changamoto za bosi. So naomba wale mabosi wote ambao wako na mashule muwe mnaangalia sana wa walimu, yani muwe mnathamini kazi yao, sio kwamba wanapata tu mshahara, lakini muwe mnawapa ule mshahara kwa wakati, na pia muwe mnawapongeza. Changamoto ambao walimu wengi wanayopata, unakuta kwenye mashule mengine wanawacheleweshea mishahara. Imagine anapata hela ndogo, alafu mwisho wa mwezi inafika mshahara huwa hapati. Kwa hiyo hiyo inawavunja moyo. Hii kazi sio kazi ambayo ni kazi ambayo watu wanajua is a boring job. Hata watoto ukiwaambia unataka wewe mwalimu, anakuambia a a, kwa sababu wanajua mshahara wa walimu ni mdogo. So ule mshahara mdogo wanatakiwa muwe mnawapa walimu kwa wakati. Lakini kwa wale mabosi au wakurugenzi wanayofanya vizuri, labda wanayothamini kazi ya walimu, na washukuru sana, kwa sababu wapo wanayothamini. Yani ukifanya kazi yani wanakuthamini, wanasema mwalimu wangu kweli anajitahidi, anakupa pongeza, anakupa motive. Kwa hiyo kwa hao nawashukuru, waendelee na huu moyo, na wale ambao hawafanyi vitu kama hivi naomba wabadilike. Sio kwamba unamkosoa tu mwalimu kila saa, lakini pia muda mwingine mpongeze. So hiyo ndio ya kwangu. Tunawashukuru sana, na pia tunaomba serikali yetu angalie kwa sisi wa walimu wa chekechea, tunafanya kazi nzuri sana. Mbarikiwe.
Vilevile wazazi wamepata fursa ya kueleza umuhimu wa kupeleka watoto wao katika shule hiyo.
Kwa majina naitwa David Pondi, ni katibu wa kamati ya mtoto ya shule ya Nyamanoro Anglican Daycare Center. Tuko hapa kwa maana ya kuliwakilisha kanisa Anglikana Tanzania, Dayosisi ya Victoria Nyanza. Kanisa ni sehemu ya jamii ambayo ipo kwa ajili ya kuchangia maendeleo ya serikali na kuisaidia serikali katika kufikisha huduma kwa jamii. Kwa kama kanisa tuliweza kuona sehemu ya huduma ambayo inahitajika ni elimu, na ndipo tukaona tuanze kwanza kwa shule ya mtoto ambayo ni Nyamanoro Daycare, na tukiwa na malengo ya kuanzisha shule ya msingi na baadaye kuwa na sekondari kama kanisa, na yote kwa pamoja yatakwenda, lakini yanakwenda taratibu kutokana na mazingira ambayo tunakwenda hivyo ili kuweza kufikisha huduma hiyo. Watoto wetu wanafanya vizuri, kwa maana wanajifunza elimu yao ya awali, lakini pia wanajifunza elimu ya dini kuweza kumcha Bwana, lakini pia kuwa na maadili mema katika jamii yetu. Sambamba na hilo pia tumeweza kufanya watoto wakaweza kufanya vizuri, iwe shule ya mfano katika shule zilizoko hapa Mwanza, kwa maana ya kuweza kuwatoa watoto watakaokwenda shule ya msingi wakiwa na uwezo mkubwa wa kuzungumza vizuri lugha ya Kiingereza na lugha ya Kiswahili, wa kuweza kusoma vizuri lugha zote mbili, lakini wakiweza kuandika katika skills zote zile ambazo zinatakiwa wanaweza kuzifanya kwa mazingira hayo yanayotakiwa. Kwa hiyo Nyamanoro imekuwa ni sehemu na chachu kubwa ya maendeleo katika elimu, hasa katika hili jiji la Mwanza, kwa sababu shule mbalimbali, shule za msingi zimekuwa zikihitaji watoto hao kutoka shule hii, kwa maana wanakwenda wanafanya vizuri na mwisho wa siku wanaweza kufaidi elimu yao, na wazazi wamekuwa wako kipaumbele katika kutoa ushirikiano na kuwaleta watoto hapa. Tunaomba wazazi waendelee kuwaleta watoto, na wale ambao hawajui shule hii waweze kufika. Iko hapa Nyamanoro katika kata hii ya Ibungilo na mtaa huu wa Nyamanoro Kaskazini. Tunawakaribisha sana muda wote, nyakati zote. Asanteni sana.
Kwa kweli namshukuru Mungu, mimi mwenyewe nampenda Yesu na nimeokoka. Kwa hiyo ninatarajia mambo mazuri, maana Mungu anasema usiache elimu ikaenda zake. Kwa hapa kanisani kwao na naona ni sehemu nzuri sana, inafundisha maadili ya kukulia kiokovu na kumjua Mungu na maadili mema katika, yani akiwa katika nje ya hata akiwa nje ya shule ninaona ataendelea vizuri. Ninashauri wazazi wengine kwa kwetu wafundishe watoto wetu, wajukuu wetu maadili mema ya kukulia wokovu na kumjua Kristo au kukulia katika imani aliyonayo. Maana sasa hivi kuna mambo mengi ambayo yampendezi Mungu, hata wanadamu pia. Lakini mtoto akikulia katika hali ya wokovu na kumtii na kuwa na utii mbele za wazazi, mbele ya Mungu, atakwenda kufanya vitu zaidi na zaidi na zaidi. Maana hata tunaona mfano hata kwa walimu wao. Walimu na wao wanaonyesha mfano walikokulia ilikuwa ni sehemu nzuri sana. Kama isingekuwa ni hivyo, wasingepata walimu wazuri kama wao walivyowapata kuwafundisha maadili mema.
Naitwa Lea M. Ngole, ni mzazi wa mhitimu wa leo. Kwa kweli nimefurahi sana mwanangu kuhitimu masomo yake, ni kitendo cha kumshukuru Mungu. Kwa na washauri pia wazazi wenzangu walete watoto wao katika shule kama hizi. Kwa kweli watoto wetu wana confidence ya ajabu. Leo nimeshangaa sana, maana sikutarajia. Kwa sababu hata Biblia inasema elimu, usiache elimu iende zake. Kwa hiyo nilihamasika sana watoto wapate elimu bora, kwa sababu ni msingi wa maisha yao ya leo na kesho.